Kwa mfano mimi nimezaliwa nikiwa mweusi, nimekuwa mpaka nikiwa na miaka 6, 7 ndo nikaja kupata vitiligo. Mimi nimetumia sana dawa.
Okay.
Nilipokuwa nakuwa, mamangu alikuwa ndo anaambia, wewe utakuwa amerogwa, mbona alikuwa tu mweusi kawaida.
Ni siku nyingine nikukaribishe katika miongoni mwa exclusive zetu ambazo leo nipo na mwanadada ambaye yeye ni mmoja kati ya wahanga wa magonjwa, tunaweza kusema magonjwa nadra. Ugonjwa pengine nikikutajia jina unaweza usiufahamu kwa haraka haraka, lakini ukimuona utajua nini namaanisha. Ni ugonjwa wa vitiligo. Vitiligo ni ugonjwa wa ngozi unaosababisha ngozi asili kupoteza asili yake ya kawaida na mwisho wa siku unakuwa ngozi na mabaka mabaka. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto hiyo. Lakini mbali na hilo ni mkurugenzi ama mwenyekiti wa taasisi ya Beyond Skin Initiative. Atatueleza kuhusiana na taasisi hiyo, lakini background yake kuhusiana na ugonjwa huo, umemtokea lini, anapata changamoto gani, yeye bado kijana mdogo, lakini mwisho wa siku nini anafanya kwa jamii kusaidia watu wengine kama yeye kuonekana kawaida kama binadamu wengine. Karibu hadi mwisho. Mimi ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Kelvin Mzungu.
Naitwa Clementina Chalamila, ni mkurugenzi wa Beyond Skin Initiative. Ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, inadili na kueneza uelewa juu ya hali za ngozi kama vitiligo. Mwandishi amesema ni ugonjwa, lakini hatuwezi tukasema ni ugonjwa kwa sababu haumfanyi mtu ajisikie homa au aumie sehemu yoyote. Kwa hatuiti ugonjwa, ila ni hali ya ngozi kupoteza rangi yake ya asili. Kwa hiyo katika Beyond Skin Initiative tunadili na kuelimisha jamii kuhusiana na hali hizi za ngozi kama hiyo vitiligo, piebaldism na watu wote ambao wana hali za ngozi tofauti zinazowafanya wakose confidence na kuendelea na maisha. Kwa hiyo tumejikita sana na kutoa elimu, lakini pia kueneza uelewa, lakini pia kuwapa support hawa wahanga wa hizi hali za ngozi, lakini pia tunatoa msaada wa kisaikolojia.
Okay.
And kama nilivyosema kwamba sio ugonjwa. Vitiligo watu wengi wanakuga wanauliza kwamba umefanya nini, mbona kama umeungua?
Kama umeungua ya.
Yes. Kwa hiyo mimi huwaga na wajibu ni hali ya ngozi ambayo tunasema ni ugonjwa kwa sababu ni ugonjwa wa mfumo wa kinga ya mwili.
Okay.
Yaani mfumo wa kinga ya mwili unashambulia seli za ngozi. Unajisahau, unashambulia seli za ngozi ukijua labda ni ugonjwa umeingia kwenye mwili.
Okay.
Kwa mfumo wa kinga ya mwili unakuwa too active kiasi kwamba una destroy seli zingine. Yaani ni tatizo la mfumo wa kinga ya mwili kujishambulia yani.
Okay.
Na wakati nasoma najua nimesikia kwamba ili kitu kiitwe ugonjwa lazima kuwe na chanzo. Lakini sasa kwenye vitiligo hakuna chanzo cha vitiligo, ila kuna visababishi ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu apate vitiligo, ikiwemo ni skin trauma, yani unakuta labda umeumia, umeungua na jua, au labda umepata majeraha kwenye ngozi, au labda una stress, msongo wa mawazo pia unaweza kukusababisha wewe upate hii hali.
Sababisha.
Lakini pia inasemekana pia genetic disorder inaweza ikawa labda kwenye familia yako kuna mtu amewahi kuwa na vitiligo, kwa hiyo inaweza ikawa sababu ya wewe kupata vitiligo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuhusu vitiligo pia sio kitu ambacho kinaambukiza au kinarithishwa, au labda mimi nikimgusa mtu au labda nikiwa na mahusiano na mtu na anaweza akapata. Hapana, ni kitu ambacho ni mtu mwenyewe anakuwa nacho, na hii hali inaweza kumkuta mtu yoyote wakati wowote. Kwa mfano mimi nimezaliwa nikiwa mweusi, nimekuwa mpaka nikiwa na miaka 6, 7 ndo nikaja kupata vitiligo. Na kwetu hakuna mtu ambaye ana vitiligo, ni mimi peke yangu.
Okay. Ana vinasaba hivyo. Okay.
Lakini pia vitiligo nimesema hapo kwamba inaweza ikasemekana inaweza ikarithishwa. Kwa hiyo chanzo halisi wanasayansi bado wanatafuta, of which uweze ukapata matibabu ya kuiondoa hii hali, kwa sababu it's all about the immune system. Na ili upate matibabu ya kuiondoa lazima ushughulikie Chanzo na chanzo ndio kipo kwenye mfumo wa kinga ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo ili tuiue vitiligo isitokee, that means inabidi tumuue huyo mtu ambaye anayo, yani tuue kinga yake ya mwili, hiyo kitu isiendelee. Kwa hiyo hakuna matibabu, hakuna niseme kinga ya kuizuia vitiligo isitokee, ila kuna matibabu ya kupunguza. Na ndio unasikia kila mtu anakuambia kuna dawa hii, kuna dawa hii, kuna dawa hii.
Nimesikia hiyo.
Lakini hizo zote zinasaidia mtu hiyo hali yake ipungue, sio kwamba ana nani anaondoa kabisa.
Wewe ushatumia hizo dawa kidogo, umeona kuna matokeo ya kupungua?
Mimi nimetumia sana dawa.
Okay.
Yaani sasa hivi nimekuwa sasa na hii trauma ya mtu akiniambia kuhusu dawa naona yani nasikia yani kuvurugwa, yani huwa ananiambia ni nimetumia kila aina ya dawa ambayo ilikuwa nimetajiwa kipindi hicho. Nakumbuka nimeanza kwenda hospitali hii hali ilivyokuwa tu imetokea. Tulikuwa tu tuna muda mfupi sana, mama alikuwa anajiuliza nini, lakini mwisho siku tukaenda hospitali. Kwa hiyo nime struggle kutafuta dawa mpaka nakuwa mimi naenda bado hospitali, lakini sikupona. Kwa hiyo nikawa tena nakuwa, kuna watu wakawa wanakuja wanakushauri tumia hichi, tumia hichi, tumia hichi, lakini bado haiondoki. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kinga ya vitiligo, ila tu kuna dawa ambazo wanazitoa na bado wanasayansi wanahangaikia hilo swala la kupata kinga ya kuizuia hii condition.
Vyakula, kuna vyakula ambavyo vinaweza ukala vikasababisha vikapungua vikaongezeka.
Kuna yes, kama unaishi na vitiligo kuna namna inabidi ule kwa sababu mfumo tayari una hitilafu pale, sawa. Kwa hiyo inabidi utafute vyakula ambavyo vitasaidia kubalance ngozi yako. Kwa mfano mimi imenitokea, sio kwamba nilikuwa nakula sana vyakula, yani kila kitu mimi nakula, sichagui. Sasa sawa, niko sawa na vitiligo yangu, lakini kuna namna sasa nimeshaanza kuipenda jinsi ilivyo. Kwa sitaki sasa iendelee. Kwa mfano hapa usoni sitaki tena nije kuwa mweupe kwa sababu nishapenda kuwa hivi. Kwa ili ni maintain this muonekano wangu lazima nile hivyo vyakula, na tunashauriwa kula sana vyakula vyenye vitamins na madini. Yes, kama vyakula vyenye folic acid, vyakula vyenye vitamin D, vyakula vyenye zinc tunashauriwa sana. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kusababisha wewe ukaendelea kupata ongezeko la vitiligo kwa sababu unakula kila kitu.
Kwa hiyo ukicontrol kula pengine inaweza ikaishia hapo ilipo.
Yeah, inakuwa balanced. Ndio maana nimesema kuna hasa hapo the choice is yours. Ule au utumie dawa. Kwa kuna vyakula ukila unakuwa tu inakuwa stable, haiondoki, inakuwepo hapo, lakini kuna vyakula ukila unaichochea iongezeke, especially vyakula vya viwandani sana.
Ndio vipi hivyo? Unavyojua kidogo.
Vyakula hivi artificial vyakula, yes.
Okay. Haikukuletea shida yoyote wakati unakuwa ukuaji wako wa usichana, sasa unaanza kuingia kwenye usichana?
Yeah, imekuwa ngumu kidogo wakati nakuwa, ila mimi nimepitia trauma sana nikiwa huko mdogo. Yeah, kwa sababu ya jamii ambayo ilikuwa imenizunguka haikuwa na elimu ya kutosha, of which mpaka sasa hivi bado jamii haina elimu. Kwa hiyo lakini nilivyofika hivi kuwa sana nimeanza kujielewa, kwa sababu nilikuwa sitoki kutoka sehemu kwenda sehemu ya mbali, wote waliokuwepo walikuwa washanizoea. Kwa hiyo wanajua mtoto fulani na wana stories zao wenyewe kuhusu mimi. Maybe nimerogwa. Labda wengine wanahisi labda nikienda chuo, I mean shule, wanajua nimeungua. Lakini ukweli tulikuwa tunajua mimi na mama yangu nyumbani kwamba this kid ana vitiligo. Kwa hiyo ni mazingira yalikuwa ni magumu kiasi kwamba watu ukitoka hivyo wanakushangaa. Kwa hiyo ikafika kipindi mimi nilikuwa sivai nguo fupi yani. Kwa hiyo ili nisimpe sababu mtu ya kuongea kuhusiana na ngozi yangu. Kwa hiyo nikawa najificha. Nakumbuka nilikuwa navaa soksi, navaa hadi gloves, navaa na nguo hivi ndefu, najificha. Yaani hata nikipiga picha nilikuwa napiga tu. Lakini bado kuna wale watu wananijua wanakuja kwenye mtandao, kama wewe mwanamke kweli onyesha nani, onyesha miguu. Yaani kuna namna walikuwa wananiharass kiasi kwamba nilikuwa nahisi jamani. Kwa hiyo na ni kwa sababu tu walikuwa hawaelewi, lakini pia wengine tu ndio walivyo tabia zao kubuli watu.
Okay.
Ndio.
Umeniambia haupati maumivu yoyote.
Ndio.
Hauwashwi?
Mimi siwashwi, siumii, yani Ni just rangi ndo inabadilika.
Ni kawaida.
Ni kama mtu ambaye anajichubua. Mtu anajichubua anaumia? No.
Sasa mimi mwili wangu unajichubua natural wenyewe. Kwa mimi niko kama yule. Sasa hapo nafikiri unaweza kupata majibu inakuwaje.
Unaitamani rangi yako ya nyeusi, pengine ulikuwa bado mdogo, lakini sasa hivi ukivuta picha unaitamani, yaani unatamani usingekuwa hivyo ulivyo.
Kwa sababu yani kwa sasa hivi sitamani kurudi kule. Yaani mimi hata nikichukua picha yangu huku na taangalia, okay. Just wanasema ume move on. Nime move on kule. Yaani nishazoea kuwa hivi. Kwa kuna vitu pia vinatokea sasa hivi ambavyo mwenyewe vinanipa furaha. Unajua ushae kugeuza maumivu kuwa furaha. Nikitembea mimi sasa hivi barabarani watu wakiwa wanashangaa, napenda na catch attention nikienda huko, yani na mtu ananiuliza, yani unampa sababu ya mtu kuongelea. Kwa hiyo napenda. Kwa hiyo siwezi kuimagine maisha yangu bila this condition. Nishazoea, it's part of me.
Duniani kuna watu wengi wana vitiligo ambao ni maarufu akiwemo marehemu Michael Jackson, kuna mwigizaji maarufu Amitabh Bachchan, kuna mtangazaji wa Marekani Lee Thomas, wote wana vitiligo na kila mtu amekubali hali yake.
Yeah.
Kwako wewe kuna mtu gani maarufu pengine anakuinspire, unamtizama pengine kama role model wako kutokana na kile ambacho anakifanya?
Au Michael Jackson huyo wengine uliowataja walikuwa wanaonyesha, lakini they hide it. Kwa hiyo hawawezi kuni inspire, ila tu nitakuwa proud baada ya kusikia stories zao kwamba okay, kumbe sipo peke yangu, Michael Jackson alikuwa na vitiligo. Kama Michael Jackson angekuwa proud of it, basi angekuwa mimi anani inspire. Lakini kwa sababu walikuwa wamehide, unajua superstar, mimi superstar siwezi nikawa hivi nionekanaje, akaamua kutumia njia ambazo zinaweza zikaondoa vitiligo awe na rangi moja. Lakini mtu ambaye mimi anani inspire ni kuna huyu anaitwa Sarafina.
Na Sarafina.
Sarafina, lakini pia kuna huyu Winhalo. Yes, she is so proud of her skin.
Ni model eh?
Yes, Winhalo ni model, lakini kuna huyu kaka anaitwa Omar Sharif.
Okay.
Yeah, he's my friend. Like, pia ni famous pia, like, and anani inspire kwa sababu nikiwa naongeaga naye namwambia ujimisi, ananiambia mimi siwezi pia kwa hiyo unaona okay, Omar yuko hivi.
No.
Kwa hiyo nikiangalia watu jinsi ambavyo wanatoka public, maisha yanaendelea, wana family. Winhalo amechumbiwa sasa hivi, ana mchumba. So yeah, kwa hiyo wanani inspire sana na najifunza sana kutoka kwao. Yeah.
Tunaelekea ukingoni kabisa. Jamii ina uelewa wa kutosha kuhusiana na hilo? Pengine sasa kupitia taasisi yako unafanya nini ili wapate uelewa?
Kusema kweli Tanzania jamii nyingi haina uelewa kwa sababu ukitembea watu wanakuuliza umefanya nini, yaani kuna uhitaji mkubwa sana wa kupewa elimu hii kuhusiana na hizi rangi za ngozi, I mean vitiligo. Kwa hiyo katika Beyond Skin tumejikita ku raise awareness, na this year tutakuja na kampeni kubwa tu ambayo tutaifanya nchi nzima, and nilikuwa natamani sana wadau mbalimbali wafike, wajitahidi sana kutusaidia kuelimisha jamii kuhusiana na hizi hali za ngozi, kwa sababu watu wengi sasa hivi mimi ni kidogo ni maarufu kidogo huko mtandaoni na watu wanajua kwamba vitiligo nani ana Clementina, yes. Kwa hiyo wanakuja DM wananielezea how they feel. Kwa hiyo unaona kabisa kuna uhitaji mkubwa wa jamii kujua kwamba kuhusiana na vitiligo. Lakini pia serikali iwe serious sasa na this condition. Mwaka 2025 nimegundua kwamba kuna watu wengi wana vitiligo na wanajificha. Watu wanaficha watoto wao, watu wanajificha, yani mtu unaona kabisa hana confidence. Kwa hiyo what we are doing in Beyond Skin Initiative, tuna promote skin positivity, lakini pia tuna boost confidence za watu ambao wanahisi hawakubaliki, wamekataliwa. Kwa hiyo karibuni sana Beyond Skin Initiative.
Okay. Mnatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Tunatumia Beyond Skin Initiative Instagram au Vitiligo Voices Tanzania, lakini pia Facebook tunatumia Beyond Skin Initiative na TikTok pia tupo tunatumia Beyond Skin Initiative. Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kupitia email yetu at initiativebeyondskin@gmail.com, na tunatembea na slogan inayosema confidence beyond skin.
Okay. Wewe unasomea kitu gani sasa hivi chuoni, na ulivyoanza chuo ulikuwa maarufu, pengine hadi sasa hivi ni maarufu kutokana na muonekano wako?
Nilivyokuwa chuo kwanza nimetembea vyuo vingi, nilikuwa mwenyewe. Sasa sijajua labda tulikuwa wengi, lakini wengine walikuwa wanajificha, ila mimi nilikuwa najifunza kuwa confident. Kwa hiyo nilikuwa sijifichi. Kwa hiyo nasoma Tumaini University mwaka wa pili sheria, na niko pale, kuna watu pia wapo kama mimi. Yeah, then they learning from me.
Okay.
Lakini pia si hawanishangai sana kwa sababu washaniona, lakini pia ninavyokuwa natoa elimu hivi mtandaoni wanajua, wana okay, kumbe huyu ana hiki kitu.
Shazoea.
Lakini pia wasomi mara nyingi huwaga sio curious sana, anaweza akaona okay yuko hivi, akaenda tu kwenye simu yake akagoogle, nimeona mtu yuko hivi. Sasa shida inakuja kwenye jamii zetu ambazo hazijaenda shule, wanatakiwa wapewe. Kwa this year tutatembea mashuleni, tutatembea kwenye serikali za mitaa kuhakikisha kila mtu anajua kuhusiana na hii kitu, na kama nilivyosema, serikali inabidi ichukulie hii kitu serious kwa sababu watu wanaumia sana huko. Kwa hiyo tukiinvest sana kwenye ku raise awareness katika jamii, kutakuwa mna msaada mkubwa sana kwa jamii kuelewa about this condition, kama ilivyokuwa kwenye albinism. Wengi wanauelewa sasa hivi, hata ukimwona albino umshangai. Ndio the same thing ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye vitiligo. Watu wanabidi waone ni hali ya kawaida. Kuna story huko ukizisikia unashangaa, yani kila mtu ana story yake. Mwingine anakwambia yule yupo vile alilogwa, sijui mwingine alifumaniwa, mwingine sijui alikanyaga chatu. Kwa hiyo kuna stories ambazo tunatakiwa tuzibadilishe kwa kuwapa watu elimu.
Okay. Wewe binafsi ushawahi kupata changamoto ya kuambiwa pengine ni imani za kishirikina, umerogwa, vitu kama hivyo,
Yes,
na ukatumia mitishamba?
nilivyokuwa nakuwa mamangu alikuwa ndo anaambia wewe utakuwa amerogwa, mbona alikuwa tu mweusi kawaida. Kwa hizo imani zipo. La mimi pia kuna muda nishaisema au nimerogwa. Maana mama alikuwa ananiambia watu walikuwa wanakupenda sana ulipokuwa mdogo, huyu anakubeba. Nikajua labda mikono ya watu ndio imefanya mimi niwe hivi. Lakini baadaye sasa tulivyokuwa tumejua tukafocus na mambo ya dawa. Ndio. Kwa hizo imani zipo. Kuna watu sasa hivi hawatoki ndani. Kuna jamii huko ndani ndani wananipigia simu wananiambia tunatengwa, yani watu wanatengwa. Kuna yani watu wanaumia sana. Yaani unaweza ukasikia story zao ukalia kwa sababu you are just msichana mdogo, lakini pia una jamii kubwa ambayo inakuangalia, unatakiwa uibadilishe, uisaidie. Kwa hiyo mimi peke yangu sitaweza. I will need help, especially from government na wadau mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Haya, mtazamaji, kwa kufikia hapo sina la ziada. Bila shaka ushamsikiliza vya kutosha dada Clementina Chalamila ambaye anaishi na vitiligo, ambaye ametuelezea hapa changamoto zake, amepata lini na vitu ambavyo anatamani kuvifanya katika taasisi yake ya Beyond Skin Initiative kwa lengo la kuweka uelewa kwa jamii kuhusiana na vitu ama ugonjwa kama huu, ili ukipishana naye basi usiangalie mara mbili, uone tu ni mtu wa kawaida kama wewe na maisha mengine yaendelee. Kwa leo tuishie hapa. Jina langu ni Zainabu Mtima, nyuma kamera yuko Kelvin Mzungu. Hadi wakati mwingine.